Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia ukiwa pande kuu hizi nne za dunia. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tukiitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukinyoosha mapito yake. Moja kwa moja tuna wajibu kama watumishi kupanyoosha pale ambapo pamepindishwa, na ili watu wapate kuijua kweli na hiyo kweli ipate kuweka huru. Hivyo mpaka unione nimeweza kuchukua nafasi hii kusema na wewe msikilizaji, mtazamaji, ipo neno la Mungu ambalo limeweza kunijia na ninaweza na kwamba tunaelewa kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe anakujilia kwa neno lake, na anapokujilia kwa neno lake anakuambia lisha tumbo lako hilo gombo na kisha uwaambie watu wangu. Hivyo kama mtu wa Mungu unayenifuatilia na kunisikiliza, ukiwa popote pale, neno hili ambalo Bwana amenilisha, ametaka na wewe pia nikulishe kwa kukuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anazichukia sikukuu zenu. Sasa wakati nakueleza kwamba tuone ni kwa namna ipi Mungu anazichukia sikukuu zenu na anasema anazidharau, hapendezwi na makutano yenu ya dini. Hivi ni kama vipengele vitatu. Anasema anachukia sikukuu zenu, anazidharau na hapendezwi pia na makutano ya dini. Tunapoona watu wakiwa wanajiandaa kwa habari ya kusherekea na sherehe hizi, wengi wa Kristo ulimwenguni kote wakidai kwamba wanamwadhimisha, wanafanya kumbukizi za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini huyu Yesu Kristo ambao wengi wanadhani ya kwamba ndiyo siku yake ya kuzaliwa na wameitenga maalum kwa kusema watasherekea kwa tarehe 25 mwezi wa 12. Pia niseme tu ni kutokana na watu kujikuta hawapati kweli, ili hiyo kweli ipate kuwaweka huru, ili hata kile wanachodai kwamba wanakiadhimisha wafanye matendo yanayoendana na kile ambacho kimezaliwa. Lakini tunaona hata kwa macho yetu ya nyama, hata wewe ambaye unajiandaa kwa macho yako ya nyama, siku ya kesho tarehe 25 mwezi wa 12 wa mwaka 2024, vitendo vitakavyofanyika kwa hii tarehe ya kesho Jumatano ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 24 ni masikitiko, ni majonzi, ni simanzi. Kwa maana watu wangekuwa wanamaanisha kwamba ni yeye wanayemsherekea, basi vitu vyote vingefanyika kwa ajili ya utukufu wake. Lakini ni kama siku ya uchafu, yani niseme imetengwa siku ya, kama ni uzinifu basi unakuwa mwingi sana, kama ni unywaji pombe ni mwingi sana, kama ni starehe za makufuru kwa hiyo tarehe ni nyingi sana. Sasa swali ambalo nakuuliza msikilizaji na mtazamaji unayejiandaa kwa habari ya kusherehekea siku ya kuzaliwa, je, wadhani ya kwamba ni yeye anasherekewa? Na katika vitendo vyote ambavyo wanadamu kwa hiyo tarehe wanavyovifanya vilivyo tofauti na huyu anayezaliwa, maana matendo yake ni kweli na amina, na matendo yake yanatupa kutambua kwamba yeye ni mtakatifu, na wale wanaopendezwa na matendo yake wanapaswa kumfuata yeye aliye kielelezo cha utakatifu, na kufikia hatua hata wanene kwamba tumezaliwa pamoja naye. Je, msikilizaji na mtazamaji, unadhani ya kwamba katika hayo yanayotendeka kwa kuitoa hiyo siku kusema ni sikukuu yake, unafikiri angeweza kutoa maagizo gani kwa watumishi au waliowachagua ili wawaambie waumini wao na awaambie watu wake kwamba hiyo siku sio siku ambayo inamtukuza na kutoa utukufu kwa dunia kutambua kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kiheshimike, ni mtu ambaye tunaeleza kwamba ni kila mtu ni atambue kwamba ni Mungu ambaye ni wa kuogofya, ni Mungu ambaye kila mmoja anapaswa ajue kwamba mwenendo wa huyu ambaye mnadai kwamba amezaliwa tarehe 25 ama mnafanya kumbukizi, basi mngefanya matendo ambayo yanaendana na yeye na ulimwengu utambue ya kwamba kumbe huyu aliyezaliwa anataka tuishi kwa mwenendo huu na sio mwenendo ambao unaenda kufanyika. Kuna vitu vya ajabu vinazaliwa kesho tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 24 vya kusikitisha. Na hapa napoelezea kwamba asema Bwana, nazichukia sikukuu zenu. Kwanza hili neno sikukuu, ukishaona kitu, ukishaona tu neno sikukuu, ina maana ni siku kuu ambayo tayari umeifanya kuwa ni siku yenye maana kwa yeye anayewafaa, kwa yeye aliyewafinyanga, kwa yeye ambaye ameshikilia, ni mwenye dhamana ya pumzi ya uhai wetu ipo mikononi mwake. Basi kwa kuwa hiyo ni sikukuu ambayo wengi wanaiadhimisha, lakini huku Mungu akiniambia si kweli. Kwa maana ukisoma kitabu cha Yohana 1:11 utaona anaeleza, nalikuja pia kwa walio wangu, wala hao wangu wasinipokee. Kwamba hata kwa huyu Mkristo Mungu amekuja kwa namna nyingi, lakini namna hii inaelezea kwamba amekuja na wala hamkumpokea. Amekuja pia hata kwa neno lake, hata hili tunalolitoa hapa, kuna watu hawatalipokea, watasema sio Mungu kasema nawe, ni maneno yako. Na hata nikikupa uthibitisho wa kifungu cha neno unaoelezea anazichukia, bado mtakataa. Kwa yule mnayemkataa ndio huyo huyo mnaenda kumsherekea. Na anasema hata ulimwengu ulipata kuwako kwa yeye, na wala ulimwengu haukumtambua. Kwa mnaweza mkawa mnasherekea kitu msichokitambua. Na kuna mtu anaweza kufikia hatua akasema kwamba tunawezaje kusherekea kitu tusichokitambua? Wengi wakisema tunamtambua ndo maana tunafanya. Unaelewa kwamba maana ya kutambua pia kwa namna nyingine ni kumfahamu. Anapenda nini? Anapenda atendewe nini? Anapenda maagizo yake watu wayafate, wamfahamu. Nini anapenda watu wake wakitende, ili hata unapokuwa umefata kile ambacho yeye amependelea watu wake wakitende, basi ni moja ya furaha kwake, ni moja ya sherehe kubwa hata kwake pia na kwako pia, akifurahi pamoja nanyi katika hiyo siku ambayo anaona wanaye walio wake wamepata kutambua nini anapenda wamtendee, nini anapenda wakifuate ambacho kipo ndani yake. Lakini tunaona ni tofauti. Mtu unapokuwa umemtambua mtu, ukajua huyu nimeshamtambua, huyu nishafahamu kwamba anapenda hivi hivi. Kama ni mtu ni mume, mwanamke unajua mume huyu nimeshatambua anapenda muda huu niwe nyumbani. Basi na huyu mfalme Yesu naye anapenda nini? Anapenda hata siku yake ya saba iwe ni siku ya kustarehe nyumbani mwake. Tukipata mausia au maagizo ambayo anataka kwa hayo tuyaishi, na maana ukifuata hayo unakuwa umemjua. Lakini leo wengi hawamjui, na kuna wengine wako radhi siku ya ibada ya tarehe 25 mwezi wa 12, tangu Januari mpaka Disemba ndo siku yao ya kwanza. Kesho watahudhuria kwenye nyumba za ibada. Ndo hii hapa anaposema sipendezwi hata na hayo makutano yenu ya dini. Hapendezwi hata na hayo makutano ya dini, maana hata watu wanapokutanika katika makutano ya dini, pia hata kuvaa kwa wanafunzi wa Yesu kulifanana naye, lakini pia uvaaji utakaofanyika kwa mikesha hii ya hii sikukuu nawesema ni Christmas na hiyo mwaka mpya, ni mavazi ya aibu. Na wanaotoka pia katika hiyo mikesha Huko wanakofika kutoka wanapotoka ibadani, anakofikia pia yanayoenda kutendeka usiku huo baada ya kutoka tu ibadani yanasikitisha. Mwingine ndo anatoka ibadani anapitia baa, anasema ndio siku ya kusherehekea. Wanafanya makufuru na fedha ya Mungu aliye hai inatumika kwa matumizi yasiyo sahihi, kuonga na kununua hata makahaba. Yaani ni siku ya machafuko. Kwa ni bora mkasema ni sikukuu ya machafuko na sio kusema ni sikukuu ya kuzaliwa kwake Kristo. Kwa maana ukienda pembezoni mwa bahari, yanayofanyika pia ni uchafu mtupu. Na Mungu sio Mungu wa machafuko. Mungu ni Mungu ambaye anapenda taratibu zifuate, hata katika ile fedha inatumika katika taratibu gani kwa hiyo siku. Na vyote mlapo mnywapo fanyeni kwa utukufu wake. Lakini siku hiyo hamna utukufu. Yaani sio Mungu anapewa utukufu. Hata wasio wa Kristo wanabaki kushangaa. Japo hata nao pia huwa kuna vitu wanafanya, mtu anafunga. Hata Waislamu wanafunga. Si kuna miezi ya kukaa safi, kuna miezi ya kukaa. Kwa tunaona ulimwengu huu mzigo wa dhambi umeielemea. Na Mungu hizi dhambi zimempelekea mpaka afikie hatua aseme nazichukia sikukuu zenu. Na anafikia hatua anazidharau, kwa maana nanyi mnaidharau, japo mnanadi wa Kristo kwamba ni siku iliyotengwa rasmi, sikukuu. Yaani ni siku kuu ambayo mmeiweka kuu ya kumwadhimisha, lakini yanayofanyika kwa hiyo siku yake mnaodai ni siku yake haviendani kabisa, haviendani kabisa, havileti elimu, havileti mabadiliko ya mtu yeyote, bali ni kuzidi kuichafua na kuipelekea na kupelekea hata wale ambao wanawatazama waone kitu gani hichi. Kwa hiyo wakati nasema haya, tutaangalia uthibitisho wa kimaandiko kwa kichwa chetu cha somo kuu na sababu ambazo zimepelekea mpaka Mungu azichukie hizo sikukuu, japo nimezielezea kwa kifupi. Achukie sikukuu zenu, azidharau na afikie hatua aweze kunena kwamba hawezi tena kupendezwa na makutano ya dini. Kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Amosi 5 ule mstari wa 21 na ile aya ya 23, anasema mimi nazichukia sikukuu zenu,NAZIDHARAU, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea pia na sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani wala wanyama walionona. Pamoja na kwamba hata mkapeleka sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani, kwamba Mungu tunaomba kupitia sadaka hii uzidi kutupa amani, anazikataa. Ndio maana tukisema sasa hivi dunia, ulimwengu, kama mtu anaamua kutoa sadaka, Mungu na sikukuu inakutolea sadaka ya amani, ili Mungu kupitia shukrani ya amani ilete mazidisho ya Mungu kuendelea kuachilia amani. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Lakini pale ambapo watu wanapeleka hata sadaka hizo za amani, anaposema hazipokei, ndivyo tunavyoona dunia sasa. Hakuna amani. Na hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Na yote haya yametokea kupelekea hata hatua ya amani kukosekana, ya Mungu kutokuachilia amani yake, kwa maana watu wamekuwa wabaya. Kila analowaza mwanadamu moyoni mwake ni baya na linamhuzunisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa katika huzuni alionayo, hakuna namna ambavyo mtu yuko kwenye huzuni ukawa unamfanyia sherehe, hujatengeneza naye, hujafanya matengenezo, hujamuomba msamaha. Wote wanaoadhimisha siku hiyo, yupi ambaye ameamua katika haya yote tunayoyasikia duniani? Maana sauti ya matoazi, sauti ya vinubi imetoweka. Lakini wakati huu sauti ya matoazi, sauti ya vinubi imekoma, hata kwa mataifa yaliyopigwa na vimbunga kama hivi Chido. Nao ni majina tu, ni upepo mkali wa adhabu ya Mungu kwa machafuko na uchafu ambao unaofanyika. Watu wamebadili amri, wamevunja sheria. Huu ni wakati Mungu ambao analipa, lakini huku wengine wakisherekea kama hiyo tarehe 25, lakini sio wakati. Kwa anachukia huku unasherekea, huku unamfanyia sikukuu, huku unafanya vitu vilivyo tofauti hata na yeye ambaye mnasema ni siku yake. Kwa hiyo siku yake ndio mmefanya kuidharau, naye anadharau. Kama mmeitenga ndo siku yake, japo hatuoni katika Biblia inatuambia kwamba ni tarehe 25 alizaliwa. Bikira Maria alipokea taarifa ya malaika mwezi wa 6. Na ukitaka kujua kwamba alipokea taarifa hii mwezi wa 6, tutaenda kusoma kitabu cha Luka, Luka 1 mstari wa 26. Luka 1 mstari mwezi wa 6, Luka 1:26 asema, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Jina lake bikira huyu ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana yu pamoja naye. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Na haikuchukua hiyo ndani ya miezi 6, haikuchukua muda mrefu. Kwa kama ni miezi 9 mtoto amekaa kwa taratibu zilizopo hata kwa mwanadamu, huwezi kuona kwamba amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Na ni ulimwengu upi unaoweza kumwadhimisha yeye aliyezaliwa, wakati hata waliposikia habari ya kuzaliwa kwake Mfalme Herode pamoja na Yerusalemu nzima walifadhaika juu ya kuzaliwa kwake. Hawakupendezwa, kwa maana waliona anakuja kuleta mabadiliko, anakuja kuleta hali ya watu kuwa katika mtazamo na matendo ambao yanaenda kuibadili dunia, yanaenda kubadili watu, mtazamo yao, mienendo yao. Samahani mtazamaji, yanaenda kubadili namna mtu yote anayemfurahia mtu ambaye anaweza akawa analeta mabadiliko ambao yeye hayo hayataki yaende kwa watu, na yote alikuwa ni mabadiliko ya manufaa kwa watu wake. Hata hapa tunapofundisha ili kila mmoja apate mtazamo mpya na mawazo mapya, kuna wengine hichi ninachofundisha hawezi kukifurahia, maana wanaweza wakaona ni maneno ambayo ni mapya, ni kama kitu kipya kimezaliwa, unawajaribu kuwaingizia kitu ambacho wao akili zao zimeshaamua kwamba ni tarehe 25, hamna namna ya kutubadilisha, hamna namna ya kutugeuza. Lakini Mungu, pale ambapo neno linapokuja kwako ambalo hulitendi kulingana na namna ambavyo Mungu anataka, au hauishi maisha kulingana na namna Mungu anavyotaka, basi neno linapokuja kwako linataka uzaliwe upya, linataka uwe na fikra mpya, mtazamo mpya, na useme kweli, nikikaa nikatafakari hii siku kama tumeitenga kwa ajili ya kumwadhimisha au kumbukizi ya kuzaliwa kwake, hivi tunaenenda sawa sawa na mwenendo wa matendo ya huyu aliyezaliwa? Kwa kuna kitu kinaumbika ndani yako, na baada hapo kuna mabadiliko katika maisha yako yanatakiwa yafanyike, na iwe kwamba ni tarehe rasmi ama sio tarehe rasmi, lakini watu wanachokiabudu, wanachokisherekea sicho Mungu, si Mungu, ni vitu tofauti na huyu Mungu. Na ukiona kitu kimeungwa mkono na dunia nzima, kuna ulaki. Ukiona kitu kimesapotiwa, kila mtu anakifurahia, anakisherekea, sio Mungu aliye hai, kwa maana hakuna mpendaye. Ndio maana nasema, ni nani aliyeweza kusadiki habari zake? Ni nani aliyeweza kumwamini kwamba hata huyu mwana wa Mungu aliyezaliwa alitumwa na Mungu? Na hata neno lake linapokuja kwa Wakristo, je, pia wanalifata? Wanafata mwongozo wa Biblia unavyotaka? Na ukitaka kujua hawafuati asilimia kubwa. Utaona namna Mungu anavyosema na watumishi wake hao manabii, ili kuwarudisha katika mstari na njia ya kweli ambaye ni Kristo. Kwa maana anatuambia mtu akinipenda atazishika amri zangu. Lakini ukitazama utaona namna gani watu hawampendi, lakini wanafanya maadhimisho ya sherehe yake. Kitu unachokipenda huwa ndo unakisherehekea. Na Lakini kuna wengine watasema usitoe hukumu. Hauwezi ukasema kwamba hatumpendi, na hauwezi kujua kwamba ni jinsi ipi ambavyo humpendi. Kwa hata wewe unayenena kwamba usitoe hukumu, Bwana Mungu mwenyewe ananiambia kwenye Amosi hii, na hukumu ishuke kama maji. Amosi 5 mstari ule wa 24 anasema, lakini hukumu na iteremke kama maji. Kwamba hampendi. Wengi watasema usihukumu. Wewe una uhakika gani kwamba watu wampendi Mungu? Wangetoa mali zao, wangechinja mifugo yao, wangechinja kuku zao. Huo ndio upendo? Cha kwanza, upendo wa kwanza hata kwa wanawake. Je, tunampenda Kristo hata kwa gharama alizolipa pale msalabani? Au tunampenda Kristo hata kwa kuona kwamba alituumba kwa jinsi isiyoelezeka na kutoa gharama ya kumfinyanga mwanadamu na kuona kwamba kila kitu alichokiumba ni chema na chafaa? Lakini leo ni kwa kiwango kipi ambavyo tumeukosoa uumbaji wake? Tumeona kusudi la kumuumba mwanamke mweusi, tukiona kwamba huyu Kristo alikosea, kutokumpenda, na hata zile nyusi mkazitoa zote, hamkuona gharama, hamkuona namna ambavyo alilipa gharama ya kufa na kufufuka, ili yule ambaye anatenda matendo yaliyo maovu haweze kutambua gharama ambayo alilipa kwa damu yake aliyemwaga pale msalabani. Ni kwa makusudio ya utakaso na usafisho. Lakini ni kwa jinsi gani leo limechafuliwa hekalu? Na hata ukiwaambia watu sasa ni wakati wa kutubu na kuitumia ile damu aliyetoa gharama, ili hata kufikia wakati unapofanya sikukuu, unapopeleka sadaka yako, dhabihu yako, aweze kuzipokea. Wangapi wanachukua nafasi hiyo kuamua kutubu na kuamua kuchukua hatua ya kutumia damu hiyo kwa ajili ya utakaso? Kwa maana Mungu anasema akiwaangalia wanadamu wote duniani, kila mmoja amejaribu. Amejaribu kwa pombe. Kama mtu angekuwa anajua gharama za Yesu alizotoa kwa ajili ya kumuumba mwanadamu, moja kwa moja, hata kabla tu hujapendwa, kama ni baba, kijana, mwanamke, kabla hujapendwa, cha kwanza inatakiwa pia ujipende. Lakini kwa gharama alizotoa kumuumba mwanadamu ili mwili huo uwe hekalu lake, autumie kwa ajili ya kazi na makusudi ya mtu kuletwa hapa duniani. Leo ameharibiwa kwa pombe. Kama mtu anajipenda, ameharibu kwa sigara, mapafu, figo, kila kitu vimekuwa katika hali mbaya sana. Karolaiti hizi watu wameweza kufikia hatua kuona Mungu gharama aliyotoa kumuumba mwanamke na mwanaume na kuweka sheria ya kutumia matumizi ya asili kwa wanandoa. Leo wamebadili sheria na amri. Nasema na atakayenipenda atazishika amri zangu. Leo mwanamke pia Ona gharama ambayo Mungu ametoa na sheria alizoziweka, kwamba ameomba kila kitu akaona kuwa ni chema na chafaa. Leo ameweka makalio bandia. Kwa hiyo Mungu yeye mnaifanya siku yake ya kumuumba mwanadamu ilikuwa si kitu, kwamba bora angeacha au bora angefanya jambo lingine. Ndio maana akasema nimehuzunika na gairi kumuumba hata huyu mwanadamu. Kwa hiyo siku mlitaka agairi, kwa maana maelekezo ya namna ambavyo mwanadamu ameamua kujiharibu ni kama kumweleza kwamba hiyo siku ni kama ulikuwa unapoteza muda kunipa kope ambazo sizitaki, nilitaka hizi, kunipa nyusi ambazo sizitaki, nilizitaka hizi, bandia za Mchina za ulimwengu huu, kumwambia kwamba nywele hizi ulizonipa nyeusi sizitaki, kwamba bleach nyekundu, papo, kwamba kucha hizi. Na mwanaume ukimpa mwanamke wako matumizi ya kufikia hatua kwenda kununua vitu vya kubadili ngozi, na mwanaume ukiamua kabisa kumwambia Mungu, hiyo siku uliokuwa ukinifinyanga kwa mavumbi ya ardhi, ulikuwa unapoteza muda. Kwa nini mimi nilitamani unifanye kuwa mwanamke, nisuke, nivae hereni, ukaniweka mwanaume? Kwa mnaifanya siku yake ya kuumba kwake kwamba ilikuwa haina maana. Bora angefanya kwa angekuwa anafanya jambo jingine. Na wanawake wote mnaojihudhurisha katika nyumba za ibada, tena takwimu ikionyesha wanawake wengi ndio wanahudhuria katika nyumba za ibada. Je, ni kweli mnampenda huyo ambaye mnamsherekea tarehe 25 mwezi wa 12? Kama si unafiki? Kwa maana akitazama anasema mbona wamenisaliti? Na watu wanafikiri kusaliti ni kwa namna moja tu, lakini usaliti uko kwa namna nyingi. Kumkana, usaliti ni kumkana. Kumkana kuko kwa namna nyingi. Hata siku yake aliyoitenga, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, hujafika kwenye nyumba ya ibada, ni kumkana. Alifanya kazi siku 6 ya 7, akasema ni siku takatifu, akaibariki, akasema ni siku ya kustarehe katika nyumba yake. Siku hiyo ndo watu wanastarehe baa, siku hiyo watu ndo wanastarehe kwenye, ndo wanasema weekend, wako pembezoni mwa fukwe za bahari wakifanya uchafu wa kila namna, hata kwa hiyo siku yake tu ya ibada ambazo sisi Wakristo tunaziita ibada za Jumapili na kadhalika. Vile vile tukikana kwamba mkini hamumjui, na Kristo atatambulishwaje kwa jinsi alivyomuumba mwanadamu kwa namna ya ajabu na isiyoelezeka, hasa mwanamke. Leo utambulisho wa kwamba Mungu amekupa kucha hizi, unatambulikanaje? Au unamtambulisha Mchina? Unatambulisha nywele za nani? Mawiving za Kristo mmeficha, mmemkana. Amewapa lipsi, leo mnaamua kwenda kuongeza. Amewapa ngozi iwe nyeusi, amesema kwenye Warumi 9 mstari ule wa 21. Je, mfinyanzi hana amri juu ya udongo? Fungu moja akaamua kufanya fungu la heshima na fungu lingine kutokuwa la heshima. Kwamba kuna watu wanafikiri kwamba waliosoma au si warefu au nini wamependelewa, lakini Mungu alivifanya hivyo vyote watu aliowafinyanga kwa amri yake yeye, wengine wawe na heshima na wengine wadharauliwe, ili vile vinavyovidharauliwa viwaibishe vile vyenye nguvu, ili Mungu atukuzwe kwa kupitia vyombo vile dhaifu ambavyo wengi wanavidharau. Kwa na kuasa na kuhusia kwamba ona jinsi ambavyo Mungu ananena kwamba nazichukia sadaka zenu. Na ule mstari wa 23 wa Amosi 5 mstari wa 23 anasema, niondolee kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Hataki kusikia hata sauti ya vinanda, hataki hata kusikia sauti za nyimbo, kwa maana hata hao wanaomwimbia nao wamejiharibu, nao wamemkana. Ukiangalia kila mtu amejiandaa kwa sikukuu akiwa na maweaving mapya kichwani, akiwa na nywele za kusuka za mpya ambazo sio za Mungu, na mwingine akiwa amevaa, ameenda kununua nguo mpya, vazi la kuzalilisha viungo vya Kristo kuwekwa wazi. Na ndivyo ambavyo watu wanautukanisha Ukristo. Kwa wametoa gharama nyingi kuhakikisha siku hii wanajibadili. Makeups watazipaka nyingi sana kesho kwenye nyumba za ibada. Lipsi za mdomo utakutana na aliyepaka papo nyekundu, na anasema amezaliwa pamoja naye na anampenda. Wakati Waswahili wanasema ukipenda boga, ukipenda boga au ukipenda ua, penda na boga lake. Kwa kama Wakristo mnampenda Kristo na hata mmeona kuna ulazima wa kuisherehekea siku ya kuzaliwa kwake, basi yawapasa mzaliwe pamoja naye, maana njia iliyotumika kuzaliwa kwa Kristo ndio hiyo hiyo njia inayotumika kanisa ili lizaliwe upya. Nimeshafundisha somo hilo, ukirudi kwenye vipindi vya nyuma, wiki kama kadhaa zimepita, kwamba alizaliwa kwa Roho na Mkristo pia anazaliwa kwa Roho, maana kilichozaliwa kwa Roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa siku watu wanazaliwa kwa huyu wanayemwadhimisha wa mwili, wanamuita Father Christmas. Lakini tusifikie hatua tukasema kwamba tunasema ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Watu siku wanazaliwa kimwili, wanatenda vitu vya kimwili, uzinzi, uasherati, tamaa za dunia na kiburi cha uzima kinafanyika sana kwa hii siku. Mwanadamu hata akifikia hatua siku hiyo akiendesha vyombo vya usafiri kwa pupa, kwa mwendo ambao ni hatarishi, kwa kunakuwa na sifa nyingi. Kuna watu watakuwa kila mmoja anataka akajionyeshe yeye ndo kapendeza na kucha bandia na mawiving bandia na nywele bandia na nguo aliyonunua kuliko mwingine. Lakini Mungu anasema kupendeza kwenu kusiwe kwa nje, bali kwa matendo mema. Je, matendo mema yanafanyika tarehe 25 mwezi wa 12 ambao mnaiadhimisha? Ama ndo siku hiyo mnamuadhimisha huyo aliye katika mwili na sio huyo ambaye anataka wazae katika roho? Maana tunda la Roho ambalo Mkristo anatakiwa kuzaliwa nalo ni upendo. Hata Yesu Kristo alipewa taarifa kwamba mimba yako itakuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunamuona Kristo alikuwa ana upendo.
Ni nani ambaye ana upendo wa kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine? Ni nani leo ambaye ametoa kila alichonacho hata kwa ajili ya yatima, hata kwa ajili ya wajane? Kama kweli mnasema mnasherekea, ni nani aliyeamua hata kusema basi hebu ngoja nijinyime, kama Kristo alivyoamua kuacha enzi na mamlaka, ukaamua kuacha nywele za saluni bandia, kope bandia, kununulia watoto nguo za sikukuu, kusema labda nisipike hichi, wacha kila siku tunapika, kila siku tunakula, wacha niwapelekee ambao hawana hata chochote, ili kusambaza upendo wa Kristo. Hakuna, ni uchafu. Na hata wengine wakivipeleka huko wanajua kwamba wanapeleka kwenye maeneo yaliyotengwa kwa watu ambao ni yatima, lakini lengo la wengine wanaotoa vitu hivyo sio jema. Mtu anatoa msaada, baadhi ya wengine, iwe Wakristo sio Wakristo, anatoa msaada siku hiyo, kama mwingine ni ya vyakula, lakini lengo lake ni ili ajue kuna kitu nitanufaika, kuchukua nyota ya mtu, kuchukua vitu vya mtu. Vingine ndivyo vilivyo. Kwa hiyo tunaona ni kwa kiwango kikubwa sana. Siku watu wanafanya mambo ya kimwili, lakini sio mambo ya kiroho, na Mungu ni roho, na kila kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa siku hakuna mazalio mapya ya mtazamo mpya, ya mwenendo mpya, au hata watu tu kuenenda sawasawa na anavyotaka yeye aliyezaliwa. Vitu viwili tofauti. Tafakarini njia zenu, maana amenena nami kwamba anazichukia sikukuu zenu. Na hata sasa ingali watu wamemhuzunisha Mungu, hakuna aliyekaa katika toba. Kwa ndo maana mwingine atanishangaa kwamba mtumishi, mbona bado unahubiri na umevaa na gunia? Bado tuko katika maombolezo. Tumemhuzunisha na hasira yake inawaka. Hata hiyo tarehe 25 mtaona maafa makubwa ulimwenguni. Yapo mataifa yatapigwa hata baada ya sikukuu hiyo. Ndio ili mjue kwamba wala hajazipokea sikukuu zetu na amezidharau. Na hapa anasema kwenye Isaya 1 nikiwa naenda kuhitimisha 15, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Mstari wa 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu pia za haki. Anaeleza jifunzeni kutenda mema, hizo siku mnazosema ni siku zake mmeziadhimisha. Jifunzeni kutenda matendo. Matendo ya siku hiyo sio mema. Matendo ya siku hiyo yanatukanisha. Lakini muogope kama itakuwa katika mawazo yenu ni yeye mnamtendea hayo. Ogopeni sana, hamtachukua upanga wa Bwana bure. Maana hata sasa amefuta upanga wake ili kuchinja, ili kuangamiza, ambao kama wamewaza ni yeye wanamfanyia, huku wanamfanyia mzaha na dhihaka. Ni hatari sana, na muogope. Lakini kama sio yeye, ni Bwana Father Christmas mnayemjua nyie, sio Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tambueni ya kwamba mmemweka pembeni na mnachokiabudu sicho Mungu. Asomaye na afahamu. Mnachokiadhimisha sicho Mungu, maana matendo yenu yalipaswa yaenende sawasawa na kile kilichozaliwa. Asanteni. Mwenye masikio na asikie, mwenye macho wala haambiwi tazama. Aliyeweza kulipokea hili alipokee, aliyelikataa akatae. Lakini kuna siku utakutana naye na atakuja ili kumlipa mtu sawasawa na matendo yake yalivyo. Aliponena kwenye kinywa chake akasema, usilitaje jina la Bwana bure. Kama mlitaja jina lake bure na mkajinufaisha biashara, hata wauzaji wa nguo, wauzaji wa kila kitu, kwa ajili ya hiyo siku mkisema ni yeye, mtatoa hesabu. Amen.